Ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club amekwisha kuwasili katika ardhi ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Wakili msomi, kwema ndugu yangu?
Safi, mambo vipi msa?
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri.
Meneja mkuu amewasili Dar es Salaam. Kwanza umepokeaje ujio wake?
Kumpokea huyu meneja nafikiri ni kuanza kupokea vikombe. Kwa sababu historia na rekodi zake zinaonyesha ni kocha wa makombe. Hana kurudi nyuma. Yeye ni pila la mbele, pasi nyingi tukamfunge mpinzani.
Wana Simba mna imani na meneja mkuu?
Tuna imani tena kubwa sana kwa sababu kwenye uwanda wa makocha kwa miaka ya hivi karibuni Simba haijawahi kukosea. Yaani ukifuatilia rekodi za makocha ambao wanakuja Simba, wote ni makocha ambao wanakuja wanafanya kazi nzuri, wanajiuza na hatimaye wananyuliwa na vilabu vikubwa kwa maslahi makubwa ya vilabu vingine. Lakini hatujawahi kukosea kabisa. Na naamini pia huyu amekuja akiwa mdogo, anatoka kwenye timu ndogo, amekuja kwenye timu kubwa na atakuwa ataondoka kama walivyoondoka wengine.
Maneno ni mengi sana mitandaoni, lakini pia wapinzani wenu ni kama wamelivalia njuga sakata hili. Kwa nini awe meneja mkuu lakini pia sio kocha mkuu?
Ni elimu tu, ni elimu yao ndogo. Na ukifuatilia kwa umakini, hawa wenye akili ni wawili, si ndio wanazungumzia wapinzani wetu? Si ndio wenye akili ni wawili? Manara na Kikwete, kwa mujibu Mzee Manara na Mzee Kikwete, kwa mujibu wa msemaji wao Mzee wa Sajali. Sijui unanipata. Sasa tuachane na hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni swala la kielimu. Elimu yao ni ndogo kumtambua manager. Kwa sisi tunaotambua manager, unakuta manager wa kampuni, yeye ndo ana manage mwanzo mwisho, jambo moja mpaka lingine. Yaani manager ni mkubwa, ni mtu ambaye anawafuatilia waliobaki kuratibu shughuli ndogo ndogo. Kama jambo linatokea la utofauti, wa kwanza kulaumiwa ni nani? Manager. Umeelewa? Sasa ukienda duniani kwa nchi zilizoendelea kimpira, watu kwenye ukocha wameshaondoka. Saizi wanaimbwa mameneja. Ya duniani kwa nchi zilizoendelea kimpira, sisi ndo tulikoiga huko. Sasa kama kuiga ni dhambi, mtuambie. Lakini sisi neno manager tumeiga kutoka huko kwa hao ambao wamezipiga hatua za mpira.
Wanasema hana sifa, ndio maana mmeamua kumuita meneja.
Hana sifa kufanya nini? Sasa amekuwaje? Mtu anaitwa kocha wa Gaborone. Simba wamemchukua kocha wa Gaborone. Alafu anatokea mtu anakuambia hana sifa za kuwa ukocha. Kwa alikuwa nani sasa? Huyu tayari sifa anazo, ndio maana akaitwa kocha. Ila sasa kwa sababu sisi tunatoka kwenye hilo eneo, tunamuita meneja. Sijui umenipata? Kwa hiyo tayari kuna lugha gongana. Ndio inakuja hiyo kwamba huyu hana sifa, kwa nini aitwe meneja na sio kocha? Kocha ni cheo kidogo. Ngoja nikwambie, kuna kocha, kuna meneja, lakini pia kuna mwalimu. Umeelewa? Mwalimu wa mpira. Huyu yuko ana uwezo wa kufundisha hata academy. Lakini kuna kocha. Huyu kocha kazi yake ni kukochi tu. Sawa? Kuchukua timu, kuipa matokeo. Hana uwezo wa kufufua kipaji. Sawa? Hana uwezo wa kuwafundisha watu labda mbinu nje ya ukochi. Lakini sasa ukija kwa mwalimu, nishakwambia huyu hata academy anakaa anafundisha kama alivyokuwa mzee Wenger. Sasa yule amechanganyika. Ndio maana saa hizi unamkuta mkufunzi wa FIFA Arsene Wenger. Lakini huyu alikuwa anaitwa mwalimu kwa sababu Arsene Wenger ameishi kwenye nne bora ya ligi kuu Uingereza kwa miaka kadhaa, lakini akiwa na vichezaji vitoto vitoto vikipata akili timamu vinamkimbia. Kwa hiyo huyu ni mwalimu, lakini pia ana uwezo wa kumanage. Umeelewa? Sasa ukija kwa manager, huyu ni mchanganyiko wa pilau na ubwabwa mweupe, changanya na ndizi. Anao huo uwezo kwamba ana uwezo wa kucontrol benchi zima la ufundi, lakini pia anao uwezo wa yeye bila kuhitaji mkurugenzi wa ufundi na kusajili wachezaji yeye kama yeye. Anasema sasa saa hizi Simba hapa tunapoelekea tunahitaji mchezaji wa aina hii.
Haina haja ya kumtumia scout, haina haja ya kumtumia sijui kiongozi. Yu ni manager, anajitosheleza, ana uwezo wa kumanage jambo zaidi ya moja.
Wanasimba mna imani na meneja atawavusha hatua hii na kuingia hatua ya makundi?
Kwa aina ya huyu mtu aliyekuja, hata lisingetajwa jina la manager, sisi imani tushaweka, kwa sababu hajawahi kutokea kocha mbovu ameletwa Simba kwa hawa makocha. Yaani mimi nimewahi kuona kocha mbovu aliyoletwa Simba ni mmoja, na huyu alikuwa na jina kubwa kwenye bara la Afrika. Nafikiri alikuwa anaitwa Benchika yule. Sawa. Yule ni nguli, lakini ni moja ya makocha wabovu waliowahi kuja hapa. Sababu ndo walotusajilia akina Sawadogo.
Sio kocha bora barani.
Hapana. Yule alikuwa mbovu tu. Alikuwa anamaliza karia yake ya mpira. Alikuwa hana mahitaji kwenye kiwanda cha mpira. Umeelewa? Unajua saa hizi umeona wewe unavyoifanya hii kazi yako kwa furaha. Kwanza una hamu nayo, unahitaji kukua. Si unanielewa? Sasa leo hii wewe mimi niende kwa mfano nikasajili mchezaji kwenye ligi aliocheza ligi. Yaani kwa mafanikio makubwa. Hapo mimi huyo mchezaji amebakisha nini? Ndio maana unakuta tunaondoa Zimbwe, tunamleta nani? Anthony Mligo. Kwa sababu huyu ana hamu ya mafanikio. Sasa ukimwangalia kocha wa Gaborone aliyekuwa huyu kocha wa Simba aliyekuwa kocha wa Gaborone, huyu ana hamu ya mafanikio. Umeona si alivyotusumbua? Huyu ana hamu ya mafanikio.
Kwa kweli.
Katusumbua. Sijui unaelewa? Mbinu?
Pengine hii ndio sababu ya
Hapana. Hizo ni zana. Yaani ukiona mpaka Simba imepitisha ili jina la kocha na kusajiliwa, maanake huyu kocha alituma CV na ikapembuliwa.
yeye mwenyewe akasema hapana, hapa niende.
Sasa wewe utakataa? Yaani ubaki Botswana uache kuja Tanzania? Ubaki Gaborone uache kuja Simba? Umeshaondoka kimataifa. Sio uende. Yaani hata angekuwa ile timu Simba ndo tumeondolewa kwenye mashindano. Alafu Simba inamtaka yule kocha. Tumeondolewa kwenye klabu bingwa. Lakini Simba tunamtaka yule kocha. Yule kocha angeiacha klabu bingwa akakuja Simba. Simba ni kubwa kaka. Unapoambiwa klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, nani haitaki hiyo klabu?
Sasa wale ambao wanasema hana sifa za kuwa kocha na ndio maana mmemwambia mmemuita meneja, unawaambia nini?
Watulize akili, wafuatilie mambo kwa utuo. Watapata maana ya neno kocha na maana ya neno manager. Lakini wakikurupuka watakuwa tu, mimi saizi natumia msemo wangu, watakuwa tu vichwa nazi. Hakuna na... Yaani manager ni mchanganyiko wa kocha pamoja na mwalimu. Unampata manager.
Ahmed Ally amesema na kuzungumza kwamba walianza Simba Sports Club kuwaita maafisa habari meneja. Tunamuita Ahmed Ally anaitwa meneja wa habari, kitengo cha habari, lakini pia vilabu vyote vimeiga. Kwenye hili unaona vilabu vimeiga kuwaita makocha wao meneja na kuwaita Simba Msimbazi Simba.
Huu ni utaratibu, ni utamaduni wa kwenye jambo lolote linalohusu mpira hapa Tanzania. Simba ni wa kwanza, wengine wanafuata. Huu ni utaratibu na ni utamaduni. Kwa sababu gani? Unapoambiwa wameanza Simba kuvaa viatu, wameanza Simba kuvaa jezi, wameanza Simba Simba Day, wameanza Simba na jambo lingine lolote la kijamii, wameanza Simba kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, sawa, wameanza Simba kuchukua Kagame Cup, sijui umeelewa, wameanza Simba kucheza fainali ya Kafu, wameanza Simba kuita kitengo cha habari kuwa na manager, wanaanza Simba kumwita kocha wao manager, wengine watafuata. Ndio maana saa hizi kuna Mbeya Festival, sijui kuna Azam Festival.